Hizi jamani. Wazima kabisa. Naona wenyewe mnakula vitabu hapo.
Hiyo kote.
Mambo mzima kabisa.
Poa. Mimi mzima.
Naam.
Nasikia ulipotea kwa mazingira ya kutatanisha na watu walijua umekufa. Ulikuwa wapi mpenzi wangu?
Ukome. Nilishakwambia kwamba mimi sio mpenzi wako wewe. Unataka nikunike saa hizi hapa? Mimi kwanza ninavyokuambia mimi hapa sijielewi kwanza mimi kwamba ni mzima au nimekufa hapa nilipo. Mimi nilitekwa kwa taarifa yako, sasa nataka nikwambie hivyo kama hujui sasa.
Ulikuwa wapi?
Mimi nimepewa kazi ya kumtafuta Semniga.
Semniga?
Ndio, nimeambiwa kabisa kwamba nikimpata Semniga mimi maisha yangu atakuwa huru, la sivyo nakuja kufa.
Mimi najua alipo.
Unajua we Semniga ambapo alipo?
Ndio.
Semniga yuko wapi?
Subiri kwanza. Kwanza nataka ukubali ombi langu.
Hamna shida kabisa kwamba wewe si unataka kwamba mimi nikukubalie wewe. Yaani wewe uwe mpenzi wangu, si ndio? E, basi mimi mwenyewe unajua nini Amina? Mimi kusema ukweli bwana, mpenzi wa Mungu. Mimi tangu long time mwenyewe nilikuwa nakuzimikia kichizi yani kinoma. Sasa mimi mwenyewe nikawa nashindwa jinsi gani ya kusema kwamba nitadumu na wewe. Mimi nani yani moyo wako tubadilishane moyo wako.
Nitakuonyesha sehemu alipo na namba ya simu nitakupa.
Mpaka namba ya simu kumbe unayo ya Semniga.
Ndio.
Hii jamani, kazi yangu mbona imekuwa rahisi kuliko maelezo. Sasa sikiliza nikwambie kitu Amina. Semniga kwani anakaa wapi?
Anaishi Mtongani na familia yake.
Mtongani? Mtongani huku kama unataka kwenda Mbagala kule? Naliyeyomba geke na mimi. Kweli? Sasa mimi nitampataje pataje huyu Semniga jamani? Mbona unanifanya mimi sasa naona kabisa kwamba haja kubwa na ndogo vinakusana hapa hapa sasa, yani ile munkali umezidi, nipeleke basi.
Kwa sababu nakupenda, namba ya simu nitakupa.
Na mimi nakwambia kuanzia leo nakupenda, yani nakupenda sana Amina, yani nakupenda kupita maelezo jamani. Hebu fanya kwanza nitajie kwanza manamba, maana hapa naona kabisa kwamba hapa naweza nikacheua kule mahaja kubwa na mandogo hapa yanagusana gusana. Taja manamba hayo jamani, unanichelewesha sasa. Weka tu kwa manamba, mimi nitamtafutaga tu mwenyewe yani. Ndio hii namba yake. Ngoja ni save jamani. Sasa Amina, mimi na wewe naomba tukutane tena juma kesho hata saa 8 hivi kwenye mita ya saa 8 pale pale kwa mzee Blafoni pale.
Usinidanganye.
Ah, si unapakumbuka vizuri kwamba tulikutana siku ile?
Napakumbuka.
Hamna shida.
Haya poa.
Ndio tabu lolo.
Haya poa.
Naye ne lolo.
Haya poa.
Hii jamani Amina huyu jamani, mtoto huyu jamani ana kishimuntu huyu jamani. Nakwambia hivi Amina, nitakupa mang'ombe kibao, nitakupeleka Shinyanga. Nani mzee mkulima mwenyewe atakupokea tu vizuri mtoto. Mtoto umejaza jaza kama nani masiponchi.